Ni level ya kucheza Barcelona. Yule Feitoto unamwangalia unasema da, huyu kwa nini asicheze mbele ya Matic kule Manchester? Mnacheka. Mnafanya maskhara. Kuna clip imetumwa sana jana. Fei ikachukua mpira, ile feinte aliyofanya haijawahi kufanyika. Tafuteni nini? Ndani ya watu wanne kawatingisha wale wakatingishika. Kama anampa akaingia tena, kama anampa akaingia tena, afa akaachia kule pembeni. Hapo anaomba tena. Alifanya volley moja aliweka hapa kwenye Sheikh. Ile anafanya pause cause. Inapigwa anaweka kwenye gamba hapa anaunga volley kick. Sheikh, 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 Sheikh. Unamzungumzia Feitoto kama mchezaji wa kawaida, unakaa tu unasema, una pembeni unaongea maneno yako ya toto. Ni hatari. Amunike siku moja alisema, nyinyi mkamuona hana maana. Alisema huyu Feitoto hastahili kucheza hapa. Huyu ni level kucheza Barcelona. Na Amunike anasema hivyo, yeye kacheza Barcelona. Msisahau Amunike alikuwa mchezaji wa Barcelona na kasema kuhusu Feitoto. Huyu mtu hatari jamani. Ni magician. Sasa tuna mchezaji kama Feitoto, tuna mchezaji kama Mayele, una mchezaji kama Bangala, unaenda kukosa ubingwa. Itakuwa makosa makubwa. Washabiki, wanachama, viongozi wote twendeni tukashinde mataji haya kwa kushirikiana. Lakini la mwisho ambalo ningependa wanahabari mtusaidie ni kuwakumbusha kumbusha yale mapungufu ya kibinadamu ya waamuzi wetu. Watu wengine complaints zinatokana na mapungufu yasiyo yanajirudia rudia, yasiyo yanajirudia rudia. Na mimi ni waase, hakuhitajiki referees kubalance. Ipo hivi, Yanga anakuja anacheza labda na team B, mpaka half time Yanga anaongoza goli 4-0. Mchezaji wa team B anafanya foul ndani ya penalty box second half, haitakiwi kubalance kwa sababu washashinda 4. Wake up kwa juu ya penalty, lipigwe goli la 5. Baada ya goli la 5, mchezaji wa team B anakuwa anampiga kiwiko mchezaji wa timu ya Yanga. Usibalance kwa sababu washafungwa goli 5-0. Toa straight red card, akaangalia mpira na shangazi yake. Yaani hakuna kubalance. Mimi waamuzi wa hapa na wasifu wana uwezo mkubwa, lakini changamoto inakuja tu ni kwamba kuna wakati hupenda kubalance. Hiyo tu, lakini wana uwezo, no doubt. Yaani wana uwezo 100%. Hasa wa vijana wapi hawa wako vizuri sana. Lakini shida kuna wakati hupenda kubalance mambo. Yaani unaona kabisa kwa sababu hawa washapigwa 4 hawa, kwa nini nitoe red card? Red card, red card tu. Haihitajiki. Yule refa mmoja yule afisa usalama wa TFF Hashi, Simba na Yanga katoa penalty ngapi hapa? 3 sijui. Mbona kubalance? Refa hamna kubalance. Penalty, penalty. Direct kick, direct kick. Red card, red card. Hayo nao waziangalie hizo changamoto zao kama sisi tulivyoasa washabiki wetu, lakini na wao wajipime waone changamoto ambazo baadhi walilalamikia mwaka jana. Kwa hiyo na nyinyi mtusaidie kutoa hiyo elimu ya kuwakumbusha, sababu nyinyi mna nafasi kubwa pengine kuliko sisi ya kurejea rejea haya matukio, ya kusema sema kidogo, tunaweza tukapata waamuzi bora na ratiba ya ligi ikawa imepangwa kwa mujibu wa utaratibu. Mimi na imani sana na TFF, na imani sana bodi ya ligi, na imani kabisa. Na ili utengeneze imani kwao, lazima kwanza uamini. Lazima uamini. Kwa sisi tuendelee kuamini ili watengeneze imani ya kuandaa ligi bora. Hatarajii ligi safari hii ikawa na complaints everywhere. Hao waandishi mtatusaidia. Na mwisho niwashukuru tena kwa kuja kwenye mkutano wetu. Tunakwenda kwenye kushinda ubingwa, ndio Returns of the Champion. Hii Return of the Champions haina doubt kwamba sisi huu ni ubingwa wetu, ni mali yetu.
Jengo hili ndio.